Promota Bob Arum amesisitiza kwamba wiki ijayo eneo ambalo pambano la Tyson Fury na Oleksandr Usyk litafanyika litawekwa hadharani, lakini amekiri kwamba wengi wanapenda pambano hilo lifanyike katika uwanja wa Wembley. Tyson Fury na Usyk wanatazamiwa kukutana kwa ajili ya ubingwa wa dunia wa uzito wa juu, pambano ambalo litapigwa mwaka huu. Ni pambano kubwa kabisa ambalo linasubiriwa kwa hamu. Mabondia hao wawili walikutana uso kwa uso siku ya pambano la Tyson Fury na Derek Chisora katika uwanja wa Tottenham Hotspur, ambapo Tyson Fury na Oleksandr Usyk walikutana na kuzungumza ana kwa ana huku wakiwa na tabasamu. Na wote wawili wameelezea hadharani nia yao ya kukutana na kupigana, na eneo ambalo pambano hilo litafanyika litatajwa wiki ijayo. Nadhani mabondia wote wawili wamekubali pambano hilo. Nadhani swala ni mahali ambapo pambano litakuwa. Swala hilo litatatuliwa tunatumaini wiki ijayo, na tutatoa tangazo hivi karibuni, alisema promota huyo Bob Arum alipozungumza na Sky Sports. Iwapo pambano hilo litaenda kupiganwa Mashariki ya Kati, basi litakuwa wakati fulani baada ya Ramadhani. Na kama pambano hilo litakuwa nchi za Uingereza, basi litakuwa mwanzoni mwa Aprili, alisema promota huyo. Saudi Arabia kwa muda mrefu wamekuwa wakitajwa kuwa mwenyeji wa pambano hilo kwa kuwa wameandaa pambano lililompa ushindi Oleksandr Usyk, pambano la marudiano dhidi ya Anthony Joshua mwezi wa Agosti mwaka jana. Ingawa Arum anasisitiza kwamba bado kuna nafasi pambano hilo huenda likafanyika nchini Uingereza baada ya mafanikio ya Tyson Fury katika mechi ya nyumbani dhidi ya Dillian Whyte katika uwanja wa Wembley mapema mwaka 2022. Kwa hiyo yote kwa yote, wiki ijayo huenda sehemu litakalofanyika pambano hilo likawekwa hadharani kama anavyosema promota huyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.